Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Aaliyah. Mashabiki wa Mange Kimambi wameweza kutia maoni yao mengi sana baada tu ya Mange Kimambi kuja kutusanua hiki kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah. Mange Kimambi yeye aliweza kuposti picha hapa. Picha hii inamwonyesha Aaliyah akiwa na Zuchu. Baada ya kuposti picha hii akaja akaandika ujumbe. Ujumbe huu umepelekea mashabiki zake waandike maoni yao mengi sana. Mange Kimambi akaja akasema kwamba njooni kwenye app, mambo ni makubwa nyuma ya pazia. Njooni kwenye app, mambo ni makubwa nyuma ya pazia. Ila king'ang'anizi kiboko kabisa. Ona anavyomchekea best friend wake hapo, kumbe anajipanga kumuibia bwana wake. Kumbe anajipanga kumuibia bwana wake. Nyie acheni kabisa. Ambiwa Zuchu anavyomchekea Aaliyah, kumbe alikuwa anajipanga kumuibia bwana wake. Lakini kuna taarifa hapa ambayo anatuambia twende kwenye app, na mimi nafuatilia ili niweze kujua nini kimetokea kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah mpaka kupelekea Mange Kimambi kuja kutuambia twende kwenye app. Lakini mashabiki hawa wamekuja kutudokeza na wao kile ambacho kinaendelea kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu. Lakini nawaahidi taarifa kamili nitawaletea nini kinaendelea kati ya wawili hawa, nini kimetokea kati ya wawili hawa. Je, Aaliyah ana mpango wa kufanya nini au Zuchu ana mpango wa kufanya nini? Lakini baadhi ya mashabiki hapa naona wamekuja kutudokeza kile ambacho kinaendelea kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi. Kama huyu hapa alikuja akanitumia akaandika ujumbe wake, kisha Mange Kimambi alikuja kujibu ujumbe huo. Alikuja akasema kwamba Mange, mbona umefuta message ulizotumiwa? Akaweka emoji za kulia. Kuwa Zuchu kamtungia wimbo Aaliyah, kulikoni? Akaweka emoji za kucheka. Hamna bwana. Lakini Mange Kimambi akaja akasema kwamba ipo kwenye app dia, ni kama vile Zuchu amemtungia wimbo Aaliyah. Sasa hapa Mange Kimambi alikuwa anaulizwa na shabiki yake hapa, kwa nini umezifuta zile message ambazo umetumiwa kwamba Zuchu amemtungia nyimbo Aaliyah? Lakini Mange Kimambi hapa anadai ya kwamba hizo zipo kwenye app, nimeziposti kule kwenye app. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada Mange, mwanaume haibiwi jamani. Dada Mange, mwanaume haibiwi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Aaliyah ni mzuri jamani, tena kisu sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kabla shetani hajawapitia. Hiyo picha ni ya kitambo sana, na Zuchu alikuwa ni rafiki kipenzi wa Aaliyah. Aaliyah ndo kampokea Zuchu, wameishi nyumba hii Zuchu na Aaliyah. Yaani Zuchu ameishi kwa Aaliyah kiufupi. Kipindi anakuja mjini sasa, Zuchu ameishi kwa Aaliyah na walikuwa mabest. Afu mwisho wa siku Zuchu alipindua meza. Lakini unaambiwa Zuchu yani hapa hii picha ni kabla shetani hajaingia. Lakini huyu hapa by the way akaja akasema kwamba huyo mweupe mbona hana shida na mtu jamani, Zuchu kwa sasa anapendwa, si atulie tu. Lakini Zuchu mzuri sana mnababaishwa na mikorogo ya wambea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Aaliyah peace kali, huwezi kumlinganisha na Zuchu, haingii hata robo kwa Aaliyah. Naambiwa Zuchu hawezi kuingia hata robo kwa Aaliyah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hakuwa na uwezo wa kumuiba mshikaji, ila jamaa alimpenda Zuchu tu. Naambiwa Zuchu hakuwa na uwezo wa kumuiba Diamond Platnumz kutoka kwa Aaliyah. Unaambiwa Diamond Platnumz itakuwa alimpenda tu, alimzimia. Lakini leo Insta mchawi bando. Hawa Tigo wanazingua sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu mzuri sana ukitokea nyuma ya Aaliyah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo Zuchu ni mzuri kuliko Aaliyah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu wangu kama Alikuchukua meno ya Mange, rudisha. Zuchu wangu, kama ulichukua meno ya Mange rudisha, kwa sababu amekusonga sana na maneno. Lakini Zuchu ni mrembo kweli kweli. Hata Ali aliambiwa alimuiba kwa Tanasha. Unaambiwa hata Aaliyah Diamond Platnumz alimuiba kwa Tanasha. Bwana Diamond sio mtoto aibiwe. Kipindi Ali anaanza kutoka na Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna, yani kipindi Ali anaanza kutoka na Diamond Platnumz, Tanasha ndo alikuwepo naye. Kwa hiyo kama Zuchu amemuiba, basi na Tanasha Donna alimuiba kwa Diamond Platnumz. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki, lakini na kuahidi kukueleza kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz. Vyanzo vyangu vya habari bado vinafuatilia. Je, kuna nini kinachoendelea? Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.